Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani vitendo vya wanajeshi wa Urusi akiviita ni vitendo vya kishetani. Rais Volodymyr Zelensky ametoa kauli hiyo katika hotuba yake ya kawaida ya usiku kwa taifa. Wakati hotuba yake amesema kwamba Ukraine wamekuwa wakilipa gharama kubwa zaidi katika vita vinavyoendelea katika eneo la Donbas, akielezea kuwa moja ya vita vya kikatili zaidi barani Ulaya ni hivyo, akivitaja kuwa ni vya Ulaya kwa Ulaya. Zelensky amekiri gharama ya vita ni ya juu sana na inatisha tu. Ameomba tena kwamba Ukraine ipate silaha zaidi za magharibi ili kusaidia kuhakikisha kuwa wananufaika na hatimaye kufikia mwisho wa mateso ya Urusi kwa Donbas na Ukraine. Siku ya Jumatatu, mashambulizi ya mabomu ya Severodonetsk katika jimbo la Donbas yameonekana kufikia hatua mbaya. Madaraja yote matatu kuelekea mji huo yameripotiwa kuharibiwa vibaya. Gavana wa mkoa Serhiy Haidai amethibitisha hatua inayofanya uhamishaji wa wakazi na usafirishaji wa bidhaa kutowezekana. Wanaounga mkono Urusi wanaotaka kujitenga wamesema wapiganaji wa Ukraine hivi sasa walipaswa kuchagua kujisalimisha ama kufa. Kutekwa kwa Severodonetsk itakuwa ni ushindi mkubwa na wa mfano kwa Urusi. Mji huo na mwenzake pacha wa Lysychansk ni kituo muhimu cha kikanda, na kuiteka miji yote miwili kutaashiria hatua kubwa kuelekea lengo la Moscow la kuchukua udhibiti kamili wa Donbas. Mimi ni Harith Jaha.